Jalia mama yetu Samia Suluhu awe na amani, awe mwepushie shari, mwepushie maadui wenye dhamiri mbaya, na yeye Mwenyezi Mungu watokomeze, na kila mwenye fikra ambayo kwamba haifai Mwenyezi Mungu iondoshe, na umzungushie ukuta wa kinga yako Mwenyezi Mungu unajua, na umzungushie kile ambacho umekifanya kuwazungushia viumbe vyako. Umewapa miili ambayo baadaye ukaitia roho ili wapate kuwa na uhai, lakini ile roho ukaificha, watu hawaioni wala hakuna kiumbe anaiona. Basi na yeye mfiche na macho ya watu wenye uadui, macho ya mahasidi, macho ya masahiri, watu wenye dhamiri mbaya wasiweze kumuona kwa ubaya wa aina yoyote, kama ulivyoficha roho katika kiwiliwili. Mwenyezi Mungu muhifadhi kama ulivyohifadhi vitabu vyako vitukufu ulivyoviteremsha juu ya mitume yako. Mwenyezi Mungu mnusuru kama ulivyonusuru mitume yako. Wamepita mawimbi makubwa, wamepita zahama kubwa, wamepita mabalaa makubwa, lakini ukawavusha kwa fadhila zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba umhifadhi mama yetu na wasaidizi wake wote ya Rabbal Alamin, wahifadhi waweze kuendesha nchi yetu kwa maslaha ya taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu kila ajaye kwa shari waijua yake dhamiri, iondoshe asipate kusimama. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, mjalie DC wetu, mama yetu, mtoto wetu, Mama Jokate, mjalie mhifadhi na shari ya kila shari, aweze kuongoza vizuri katika wilaya yetu hii ya Korogwe na katika mkoa wetu huu wa Tanga, shirikiane na wenzake wa mkoa huu wa Tanga wote. Mwenyezi Mungu ajalie wawe na hali nzuri ya kutuongoza sisi wananchi na wakazi wa mkoa huu wa Tanga. Na sikwambii Mwenyezi Mungu, wilaya hii ya Korogwe tuna mwenyekiti wetu wa mkoa na wenyeviti wetu wa chama na watendaji wa serikali. Mwenyezi Mungu wote wahifadhi na uwape baraka kubwa ya kuweza kufanya mambo yakawa, na wape taufiki na taswibi ya Rabbal Alamin, waweze kufanya mambo kwa sawabu, wawe na sadadi katika kazi yao wanayoifanya. Mwenyezi Mungu ajalie wahifadhi ndugu zetu wote walioko katika mkoa wetu huu wa Tanga.
Nashukuru zaidi Sheikh Mhina pamoja na timu yake kwa jinsi walivyoiandaa shughuli ya jioni ya leo kwa namna yake kipekee. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Tangia nimefika Korogwe kuna amani nyingi sana. Kuna amani nyingi sana kwa sababu ya ushirikiano tunaopata kutoka kwa viongozi wa dini. Lakini mimi naamini haya yote ni matokeo ya upendo wako, uongozi wako, ulezi wako, Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Umekuwa ni baraka kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Korogwe. Wewe ni mwana Korogwe, lakini hujaishia tu kuwa mwana Korogwe kwa sababu wewe ni icon ya kitaifa, icon ya kimataifa, lakini hujawahi kutuacha. Na ni kwa sababu yako wewe unaona tunashikamana. Tunashikamana, tunashirikiana. Na niseme ukweli tu, Sheikh Mhina mimi naonaga kama ofisi yake ya pili ni pale wilayani kwa mkuu wa wilaya. Kikata kuwa na hivi unamkuta. Na mara zote anazungumza mambo ya Sheikh Mkuu hapa, Mufti Mkuu, mambo ya amani, mambo gani ambayo tutaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kudumisha umoja wa kitaifa. Na mimi tu nitumie fursa hii na hadhara hii kusema jambo moja lingine, kwamba kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi ambao wametuamini kwenye hizi nafasi, tutaendelea kuenzi tunu ya amani iliyoasisiwa na waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutavumilia mtu yoyote anayetaka kutuchanganya kwa makabila yetu, kwa dini zetu. Na nitumie jukwaa hili kuwaomba na nyinyi viongozi wangu wa dini, tusiruhusu watu wakatugawa kwa dini zetu, makabila.